Katika hali isiyo ya kawaida, wananchi wa mtaa wa Konga kata ya Sabasaba ndani ya manispaa ya Morogoro wamekumbwa na hali ya taharuki baada ya kundi la watu wanaodaiwa kuwa ni madalali wa kampuni ya Masi Associate Limited ya jijini Dar es Salaam kuwatoa nje kwa nguvu wapangaji wa nyumba namba 34, hali iliyosababisha uharibifu wa mali kwa madai ya nyumba hiyo kuuzwa na mmiliki anayefahamika kwa jina la George Masunga Msingi ambaye ameagiza kutolewa kwa wapangaji hao. Mwenyekiti wa mtaa huo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akibainisha kuwa hakuwa na taarifa ya ujio wa madalali hao.
Kwa majina naitwa Mane Kyusa. Asubuhi kilichojili hapa nyumbani ni kwamba watu wote wapangaji tulilala. Ikatokea tu ghafla nikaitwa na bibi kwamba bwana amka, nikagongua mlango. Amka. Nikajiuliza niamke kuna nini? Akaambia amka, fanya haraka, naomba uchukue hii simu umpigie mwanangu. Sasa mimi nikajiuliza zile ninavyoona mashaka kwa watu, nikaambia kuna nini? Akaambia naomba umpigie Mama Sophie. Nikachukua simu nikampigia. Ambia huko nje kuna watu wamejaa. Huyo mpangaji mwingine anambia kuna watu wamejaa wanataka kuingia ndani, nafanyaje? Watoe vitu. Nikasema kulikoni kwani? Natoka nje, nikasema ngoja nitoke nje. Na wenge langu la usingizi natoka nje naona kikundi cha watu kimejazana kimesimama hapa barabarani. Nikasema potelea pote, kwani kuna nini? Karudi ndani. Bibi kwani kuna nini? Bibi asiseme na yeye kachanganyikiwa anapiga simu. Ile nakaa nikasema ngoja niingie ndani. Dakika mbili kile kikundi cha watu kaingia ndani. Kiko kwa nasema tunaomba hivi vitu vyote tutoe. Kuna huyo mmoja ndo anahisi ni kamanda wa hicho kikosi. Ananiambia tunaomba mtoe kila kitu kilichomo ndani, msiache hata kijiko. Nikasema jamani kuna nini? Akaniambia dada, kama una chochote kitu toa, akawa na force na wapangaji wengine. Toa chochote kitu ulicho nacho, peleka nje. Kama kuna hela toa, afu vitu vingine vyote tunafuata. Naingia, nafungua mlango niingie ndani. Sasa maana hela niliacha kwenye begi. Nikasema ngoja nichukue hela, natoa hela, nakuta hao makamanda kama wawili nao wanaingia wananifuata ndani. Ambia dada tunaomba tutoe vitu, si ushamaliza? Nasema ngoja nichukue hela kwenye begi. Ile anatoa na wao washaingia washaanza kuchukua vitu. Huyo kamanda yupo nje ana kazi kwa force. Tuna dakika chache sana, naomba kila kitu tutoe. Basi wanaingia ndani wana kazi ya kutoa. Chochote wanachokiona wanatoa, na sio kwamba wanakiweka katika ustaarabu. Ni kama hivi mnavyoona, wanaweka vyovyote wanavyotaka wao. Wanaweka shagala bagala na waliweka hapo bonge la tepo. Akasemaje hivi vitu viwe nje ya tepo, kiasi cha kwamba viwe hata nje ya barabara popote pale, yani uweka ili mradi visiwe ndani ya nyumba. Ndio kama hivi vingine wanaona vipo barabarani, vingine wameweka wanavyojua wao. Vifaa kama furniture unakuta vitanda wamefungua wanavyojua wao, sio kwamba kufungua kwa mpangilio, na hawajatuambia chochote. Na amefika ndani tu akatuambia neno moja, nyumba ishauzwa, tunaomba tutoe kila kitu kilichomo ndani na nyinyi wote tokeni. Bibi alikuwa amekaa ndani, wanaanza kumfukuza bibi, toka, tunakuomba ukae nje, hatumtaki mtu ndani. Wametoa vitu vyote kama mnavyoona vilivyojazana na vyote wameweka vyovyote wanavyojua wao. Hatujawahi kupewa taarifa yoyote, taarifa yoyote hakuna iliyotolewa hata hivi karibuni hakuna. Ombi langu sisi kwa sisi hapa tunawategemea kwanza wenye nyumba watupe suluhisho kwamba kipi kinaendelea, kwa sababu wao ndo wanaojua siri kubwa ya hii nyumba. Malipo yoyote kama nyumba imeuzwa, wao ndo wanaojua. Kama sisi wapangaji tunawasubiria wao watupe mrejesho, kwa sababu kama mimi nimetoka hapa kutoa juzi kodi ya nyumba hii inaendelea kwanza mwezi wa 9, kodi ya miezi mitatu nishatoa. Sasa sekeseke kama hili nakuja, hatuelewi hata unaenda kupanga wapi nyumba, umetolewa vitu nje. Dakika za mwisho tunataka hata tutoe tuweke vizuri, nao security wanatuambia msishike kitu chochote, acheni.
Kwa majina naitwa Twalib Hamadi Kimaro, ni mkwe katika haya matatizo yaliyotokea hapa. Sisi tuko hapa, watu wako nje na hatujui wako kwa sababu gani, kwa sababu tumeambiwa amekuja dalali na watu wake usiku saa 11 alfajiri, watu wote wametolewa nje. Hatujaona demand notice yoyote ya mahakama inayoonyesha huyo broker amepewa na nani. Hatuna dokumenti yoyote ambayo huyo dalali aliyoonyesha ili ya kuwaruhusu, labda aliyopewa na mahakama ya kuwaruhusu watu aje awatoe watu hapa. Kwa hiyo tuko hapa, wamesema wako polisi. Huyo George Msimbe ambaye anasema ndio mnunuzi wa hii nyumba pamoja na dalali wake, tunawasubiri waje watuonyeshe dokumenti. Na je, tunataka tujue kuja kuwatoa watu, hata kama una dokumenti, kuna nani ya mahakama, utaratibu uliotumika ni utaratibu wa namna gani? Kwa hiyo tunawasubiri hapa, wamesema watakuja kabla ya saa 6, tuje watuonyeshe hivyo nani na watueleze ni utaratibu gani waliotumia kuwatoa watu nje. Sisi hatujaelewa kabisa, kwa sababu saa 11 unamtoa mtu nje kumhamisha. Kuna wapangaji, kuna ambao walikuwa wanakaa hapa, mama mwenye nyumba huyo Bibi Hadija mpaka sasa hivi ana pressure, anaumwa, hatujui hali yake itakuwaje.
Hamna karatasi yoyote waliokuja nayo zaidi ya karatasi ya mlinzi wa huyo kampuni ya Kunguge aliyokuwa nayo, ambaye amepewa kazi na huyo court broker ambao anasemekana ni wa Dar es Salaam. Hatujamuona, hata mnunuzi mwenyewe hatujamuona. Wanasema wako polisi, wametuita polisi, tumewaambia shauri liko hapa kwenye nyumba. Sisi polisi tufate nini? Kinachofuata huko polisi ni kitu gani? Sisi tuje tuongee hapa, mtuonyeshe dokumenti zenu, kama ni halali sisi hatupingani na amri ya mahakama, lakini kama mmefanya makosa yajulikane, watu warudi ndani.
Humu kuna watu wametoka na maboksa, makabati yametolewa yote yamevunjika. Umeona? Sisi wengine majirani magari yetu tunalaza. Simuona gari ile pale. Haijaenda kwenye kazi, haijaenda kwenye biashara yoyote. Makochi yametolewa, wapangaji tunawasaidia wengine majirani tuwaweke wapi? Kwa hiyo yani imekuwa bibi mwenyewe, bibi tumemtoa hapa hali mbaya. Sio tukajua kwa sababu bibi muda wote anaweza kwa sababu ni mtu mzima sana bibi. Kabidi tumtoe tumtafutie sehemu akae. Kiukweli imeumiza. Alafu watu wanakuja alfajiri, watu mmelala. Watu mnakuja alfajiri, watu wamelala, unaamshwa kitandani, mtu anatoa TV kwa nguvu, anaitupa nje, mtu anatoa kabati analitoa nje, mtu anatoa godoro analitoa nje. Hapa sasa hivi hawa mama jirani hawa hapa. Watoto wao wale pale, wanaambia mama tunataka uji. Mama anambia hela zangu ziko huku, hela sizioni, hamna hata.
Hazionekani.
Kwa hiyo ni mabavu ambayo yanayofanyika.
Naitwa Abdi Orega. Mi ni mjukuu wa mjukuu, yaani bibi yangu mi ni mjukuu katika hii nyumba. Kikubwa kinachofanyika hapa ni kwamba ni kesi kati ya wanafamilia wa nyumba hii, ambapo hii kesi ilifunguliwa mwaka 2007, ni takriban miaka 17 iliyopita. Na kikubwa ni kwamba mmoja ya mwanafamilia mmoja wa katika nyumba hii aliuza hii nyumba kwa mtu, tuseme kwa mnunuzi mwingine. Kwa hiyo wale watoto wakakosa haki wengine, maana ni watoto sita jumla katika familia hii. Kwa mtoto mmoja ni kwamba aliuza nyumba bila mirathi na bila kuzingatia haki za wengine. Kwa hiyo tumeshtushwa na kilichotokea leo kwamba tumevamiwa saa 11 alfajiri, hata watu hawajaamka, bibi mkubwa alikuwa ndani amelala. Wamekuja wamefanya vurugu kwa wapangaji. Kuna vitu kama mnavyoona vitu vimewekwa nje. Tulitaka kufahamu ni mamlaka yapi walionao ya kisheria ya kufanya hiki walichokifanya, na kulingana na mwongozo tuliopewa na wanasheria na watu ambao wenye experience na hiki kinachofanyika hapa, wametuambia kwamba hawa wanaofanya hili jukumu, hili zoezi, wanapaswa kuwa na court order kwanza, na ile court order lazima iwe na utambulisho wa kampuni ya brokers ambao watakuja kufanya hili zoezi, kitu ambacho hawa hawana. Yani documents ambao wao wanayo ni ya utambulisho tu kwamba wao ni kina nani na kwamba mamlaka wamepewa na mmiliki wa nyumba kulingana na mujibu wao kwamba huyu ni mmiliki wa nyumba, lakini sisi tunamtambua ni kama ni mnunuzi ambaye aliuziwa hii nyumba pasina kimakosa. Kwa hiyo sisi kwa kifupi tunaona kwamba kitu kinachotendeka hapa sio haki, kwamba sisi tumevamiwa, tumetolewa vitu vyetu ndani, wapangaji wamedhulumiwa haki zao za msingi, wametolewa nje ya nyumba pasina kufuata sheria ambazo ndio zinatuongoza sisi wananchi katika nchi, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tuvoenda polisi, polisi wanasema kwamba hakuna chochote wanachoweza kukifanya kwa sababu huu ni muhimili mwingine wa serikali. Kwa hiyo hakuna chochote wanachoweza kufanya. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kwamba mwananchi anaponyimwa haki yake kwa muda huo anatakiwa aipate ndani ya muda gani, kwa sababu watu wametolewa wako nje, lakini polisi wanatuambia kwamba hawezi kufanya chochote. Ina maana hawa watu watalala nje, watapika nje, na kama mnavyoona aibu, tuko mjini, mtaani, watu wanaona, watu wamejaa kote hapa.
Naitwa Hamisi Simba kwa maarufu, na huu mtaa unaitwa mtaa Konga na uko kwenye kata ya Sabasaba. Asubuhi ya leo kwenye muda wa saa 12:20 walikuja baadhi ya watu kuja kuniamsha nyumbani kwangu ninakoishi na kuniambia unahitajika nje.
Nikasema sawa, kuna shida gani? Akasema wewe njoo, utawakuta wahusika, utaongea nao. Sikukataa wito, nikatoka nyumbani kwangu, nikatoka nje. Baada ya kutoka nje ya nyumba yangu, nikakuta watu wamezagaa hapa barabarani hapa karibu na nyumba za jirani. Nikakuta watu wanakaribia kwenye 40 hivi, ambao mimi machoni pangu wote siwatambui kwa kweli. Nilipofika pale nikakuta na mabahasha yao na makaratasi yao, wakaniambia, mwenyekiti, tumekuja sisi tuna shida na shida yetu kubwa, tunahitaji kuwatoa wapangaji kwenye nyumba hii namba 20, maana namba 20 ya zamani kabla ya anwani za makazi, kitalu P. Lakini kwa sasa hivi hii ni nyumba namba 34 kwa anwani ya makazi P, plot P. Nikawasikiliza, nikamwambia shida yenu hiyo mnaozungumza kwamba mnakuja kuwatoa wapangaji, sababu za kuwatoa wapangaji. Wakaniambia sababu ni kwamba mwenye nyumba ambaye mmiliki alikuwa ameinunua hii nyumba anahitaji nyumba yake kukabidhiwa. Nikamwambia huyu mwenye nyumba ni nani na yuko wapi? Akasema mwenye nyumba atakuja. Nikamwambia nahitaji kumuona huyu mwenye nyumba ambaye nyinyi mnasema yeye mmiliki wa nyumba hii, na mimi niweze kumfahamu, kwa sababu hii nyumba toka isemekane imeuzwa na mnunuzi amenunua, mimi sijawahi kumtia machoni huyo mnunuzi wala simjui kwa ndani ya macho yangu. Sasa nyinyi mnapokuja na kunipa taarifa hizo, mimi kwa kweli simtambui kwanza huyo mmiliki wa nyumba na huyo mwenyewe mwenye nyumba simtambui. Sawa. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kukubali wito wenu huo ambao mnazungumza hiyo. Sisi ndio tushakuja. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye kazi moja ya kuweza kuondoa huyu mwenye nyumba, atakuja baadaye, utaonana naye. Nikamwambia swala hilo kwangu mimi gumu, siwezi kulifanya hilo, na kwamba sina taarifa yoyote kuhusu ujaji wenu. Nimeona mmekuja tu asubuhi mnaniamsha, alafu mnaniita hapa, alafu mnataka kutoa maamuzi ambayo mnataka nyinyi kuyafanya. Ah, sisi bwana tushatumwa. Kuna mkubwa wao, si ndio mkubwa wao huyo, si akasema jamani, tuingie ndani. Wanaingia ndani pale. Sasa mimi nikasema kwa sababu mimi ujue ndio mlinzi wa amani na mtaa. Kunapotokea shida lazima niwepo kwa ajili ya kuangalia usalama. Na mimi basi nikasema ngoja nishuhudie nini kinaendelea hapa. Wakaingia ndani wakaongea na bi mkubwa, wakakutana na wapangaji wengine hapo. Kilichoendelea hapo na wasikia sasa, yule jamaa anawaambia ingieni, fungueni, toeni vitu, toeni vitu. Mimi nikasema siwezi kukaa mbali hapa, ngoja nikae karibu nione hapo mwanzo hadi mwisho wa hili tukio. Sawa. Baadaye akaja Huseni mtoto wa bi mkubwa. Bi mkubwa anamwambia Huseni, wapigie simu ndugu zako. Akawa yeye anahangaika sasa kuwapigia simu. Sawa. Baada ya hapo kilichotokea, wakafunga mlango, wakaleta walinzi wao hapa, wakafunga kamba, wakafunga milango, wakaondoka zao. Ndio kitu ambacho kimetokea.
Nia 24 TV imemtafuta kwa njia ya simu anayedaiwa kuwa ni mmiliki wa nyumba hiyo, Bwana George Masunga, ambaye ndiye aliyetoa agizo hilo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Yani labda niweze kwanza kudeclare kwamba hiyo sehemu ni yangu. Sehemu hiyo ni yangu.
Ndio,
Tulikuwa kwenye mahakama, decision ya kwanza ilitoka 2017 chini ya Jaji Mwandambo, nikawa nimepewa ruling ya kwamba ni yangu. Wao mimi siwezi nikaongelea kama ni mtu gani, lakini namjua mtu mmoja tu pale
ndio,
anaitwa Mama Hadija Ali. Sasa kadi nilivyo, walikata rufaa, advocate wao walikata rufaa kwenda mahakama ya apili.
ndio,
Hii kesi ikamalizwa na majaji watatu Court of Appeal 2023. Wamepewa taarifa, si uko utaratibu wa kwenda kufanya hizo kazi ambao unakuwa umeshakuwa umetolewa. Kwa maana ya leo taarifa hizo zimekuwa delivered, zinakuwa delivered kupitia mtaa.
ndio.
Na mwaka jana niliwapa taarifa vile vile hawa watu. Mwaka jana niliwapa taarifa, lakini this time walipokuwa naenda kufanya vile vile wametoa taarifa. Nimeshapata hizo nani feedback kwamba taarifa zilikuwa zimetolewa vizuri tu.
Kwa hiyo mimi sijaona, yani mpaka sasa hivi sijaelewa tatizo hasa ni nini, kwa sababu kama ni taratibu za wao kutolewa hapo zote zimefuatwa kulingana na taarifa ambazo mimi nazisoma hapo.
Na taarifa Na nyumba hiyo umenunua tangu mwaka gani?
Mimi nina title deed hapa nimenunua 2007.
Ndio.
Yaani ni story ndefu sana ndugu yangu. Saa ingine unaweza ukakaa hata ukalia. Unajua unapofanya hivi vitu kuna wengine wanaweza kawa nakutakia hata kufa. Ni story ndefu kwa sababu kama ni mafaili ya mahakama nimejaza kwenye mafaili. Hakuna hata siku moja mahali walishawahi kudeclare wale kwamba wameweka wapangaji. Hakuna mahali popote. Sasa inawezekana labda walikuwa nadhani wakisema wameweka wapangaji labda tutadai kitu. Lakini hakuna hata sehemu moja ambayo waliwahi.